Tukiwa katika jiji la Dar es Salaam na uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambako tunakuletea matukio mubashara kabisa kupitia hapa Chapesa Media, ni kwenye eneo hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambako furaha, shangwe na nderemo kwa mashabiki wa Simba hii leo watakapokwenda kuiona kwa mara ya kwanza Simba yao kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025-26. Niko na mwanadada, ye mwenyewe amejichora Kante, lakini pia vile vile ana uzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na amekuja kuiona Simba yake. Mambo mzima, wa afya kabisa kweli?
Poa, mzima kabisa kweli.
Niambie, angalia huku, mwangalie huku kamera, tuambie hapa dadangu, kitu gani haswa leo hii umekuja kuishuhudia Simba yako? Ni Simba ya namna gani?
Nimekuja kuona wachezaji wakubwa wenye viwango hivyo.
Nani amekuvutia hii leo kuja kuitazama Simba Sports Club?
Maodo
Eh? Maodo ndo nani wewe?
Alassane Kante
Alassane Kante. Ukimwangalia Kante unamfananisha na mchezaji wa namna gani hasa?
ni mchezaji mwenye kiwango sana,
Kiufupi, je, mtu akikwambia hebu niambie Simba Sports Club unavyoiona, unaiona ni Simba ya namna gani haswa kwa msimu ujao?
ni timu bora sana, ni timu bora kwangu na ndio maana naishabikia.
Nitajie wachezaji sita ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club kwa msimu huu.
Maodo, Alassane Kante, Alassane Kante, Neo
Neo Maema,
na Alassane Neo na
Kamara,
Kamara,
Rushine De Reuck. Nakusaidia Rushine De Reuck, mwingine
na Masau na mambo mengi.
Chui. Chui unamsahau naye?
Chui.
Chui umjui?
Who is Chui?
Akawauliza watu wengi maswali.
Simfahamu.
Umfahamu Chui? Basi Jonathan Sowah.
So, okay. So namfahamu. Namfahamu.
Chui umjui? Niambie. Si kawaida, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine, wanadada mnapojitokeza kwa ajili ya kuja kuishuhudia Simba Sports Club, ni kitu gani ambacho huwa kinawatouch kwa namna moja au nyingine?
Kwamba
Kitu gani ambacho huwa kinawatouch haswa muje muishuhudie Simba yenu?
kwa sababu ni timu ambayo tuna mapenzi na kutoka moyoni, tunaipenda, inatupa furaha hivyo.
Neno moja kwa wanadada wa Simba.
Wazidi kutuongezea mashemeji wengine kutoka nje.
Wazidi?
Kutuongezea mashemeji kutoka nje.
Bwana, niko na mwanadada hapa naye pia ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwanza nikupe hongera, umependeza na jezi.
Asante.
Uzima lakini wa afya.
Mzima wa afya.
Unaitwa dada nani kwanza?
Dada Adivela.
Dada Adivera.
Adivela.
Mwenyeji wa wapi kwa Dar es Salaam?
Kigamboni.
Kigamboni. Kubwa kweli kweli. Kigamboni sehemu gani?
Darajani.
Darajani Kisiwani. Bwana, tuanzie hapa. Kitu gani ambacho kimekusukuma hii leo umekuja kuishabikia na kuiona Simba yako Sports Club?
Naipenda.
Ukitazama Simba na baadhi ya timu zingine hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara, unaifananisha Simba na timu gani?
Simba haina ya kufananisha hapa Tanzania. Hakuna wa kuifananisha hapa Tanzania.
Dadangu.
Hakuna. Sasa utaifananisha na nani? Timu ipo namba 5 utaifananisha na timu gani?
Wale wa
Yaani timu ipo nafasi ya 5 utafananisha na timu gani hapa Tanzania?
Kwani kuna timu ambazo haziko namba 5
Yaani namba 10 Afrika yumo, utamfananisha na nani sasa? Hakuna kumfananisha naye.
na wale wapinzani wenu.
Sasa mtu yupo wa 12 sijui wangapi huko, utalingana naye vipi yani? Hatuwezi kulingana naye.
Hawana lolote. Hawana lolote. Kwanza wanatoa yani kuchangia kwa damu mpaka watoe jezi. Yani mtu eti yani unamdanganya mtu kwa kumpa jezi ndo achangie damu. Hainogi. Waje na jipya.
Sikia.
Damu ni kujitoa, sio lazima umpe mtu kitu. Anatakiwa atoe bila kupewa chochote.
Kumbe mtu anatakiwa atoe damu pasipo kushurutishwa.
Kabisa.
Bwana, tuanzie mimi na wewe hapa. Pengine labda kuelekea kwa msimu wa mwaka 25-26, kitu gani unakitarajia haswa kuiona Simba yako kuelekea kwa msimu huo?
Mambo mazuri. Tuna wachezaji wazuri. Lazima tutaona mambo mazuri.
Kwa sajili ambazo zimefanywa na Simba Sports Club, ukiichungulia haswa hakuna kwenye michuano hii, Pengine mnakoanza kuanzia tarehe 16. Natarajia
Tarehe 16 tunashinda, ushindi upo na nitakuwepo uwanjani.
hapo umeanza kunidanganya sasa.
Tunashinda, kwani kudanganye? Wewe uoni kikosi ni kizuri. Lazima tutashinda tarehe 16.
Tarehe 16 hii kwenye ngao ya jamii dhidi ya Young Africans
Hii. Yaani hii. Yaani hao hao tutawafunga.
wanaosema wanagonga kwenye kichwa.
Tutawapa kichwa, wasijali, kichwa hakikosekani.
Kichwa hakikosekani.
Kichwa sio cha kuwanyima watu.
Kichwa gani sasa wewe una
Chochote wanachokitaka, kichwa chochote wanachokitaka tutawapa. Chochote wanachokitaka tutawapa.
Eti wanasema kuna vichwa viwili. We tafsiri yake hapa unaielewaje?
Wenyewe ndio wanatakiwa tutofasirie, sisi tunatofasiri vipi? Wenyewe ndio wanatakiwa tutofasirie.
Eti dada yangu anaposema kuna vichwa viwili, wewe unatafsiri kitu cha namna gani?
Vichwa viwili? Kasema huyu kwamba vichwa viwili.
Yaani unapomsikia mtu anasema na vichwa viwili,
Mwanamke mwanamume?
wao wanataka vichwa, wanagonga kichwani.
Tutawapa vichwa, kwani vichwa kitu cha kuwanyima?
Hamna.
Kitu sio cha kumnyima mtu.
Kwa hiyo mko tayari kwa hapa kichwa?
Sio kichwa tu.
Tutawapa kichwa.
Vingine vingi watavipokea msimu huu.
Umemsikia bwana mwanadamu? Sio kichwa tu, vingine vingi watavipokea.
Vyote watavipokea.
Kwa hiyo msimu huu mmedhamiria
Tumezamiria kabisa, ushindi mwingi.
ule ubaya ubwela season 2 tuutarajie?
Unarudi kwa kasi ya ajabu. Unaona wachezaji, yaani mpaka mchezaji anatoka Mamelodi huko anakuja kujua leo kuna kitu.
Mchezaji anatoka?
Anatoka Mamelodi mpaka anakuja Simba, ujue kuna kitu.
Bwana, kwa kumalizia tu kidogo, neno lako moja kwa madada wanaoshabikia Simba Sports Club, lakini sio madada tu, na wanawake wengine wanaoipenda Simba Sports Club kuelekea kwa msimu ujao, unawaambia kitu gani?
Tuendelee kuipenda, tuunge mkono, tushangilie kwa njia yoyote, hata ikipata matokeo mabaya tuendelee kusupport. Sisi ni Simba na tutabaki kuwa Simba. Hatuna timu nyingine.
Neno moja kwa Ahmed Ally.
Tunampenda msemaji wetu.
Na hana baya.
Hana baya, anajua sana.
Kuna namna huwa anawakera hivi,
Mimi hajawahi kunikera
ila kuna namna huwa anawafurahisha.
sana. Hata tulikuwa tuna maumivu waga anatuinua.
Neno lake lipi ama usemi wake upi ambao ulikufurahisha haswa Ahmed Ally?
Misemo yote naipenda ya kwake. Ya kwake yote naipenda.
Kubwa kuliko
Yote, yote.
Nani huyo?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally?
Msemo gani ambao yani ukikaa unasema yes, I feel tangible, nimeipenda hiyo. Aliwakera watani wenu. Msemo gani kama unaukumbuka?
Ule msemo wa taarabu ule nimesahau, ila kikubwa tu ubaya ubwela. Yaani sisi kwenye ubaya tupo na watakapokuja tutapowapokea.
Mtakapokuwa atakavyokuja.
Tutakapowapokea. Walipo tupo.
Bwana, mashabiki wa Young Africans, mtakapokuja ndipo atakapotokea madada hawa. Watagonga pale pale kwenye kichwa na wako tayari kukupeni kichwa.
Sisi ni maji, msipoyanywa mtayaoga.
Subiri.
Sisi ni maji, msipoyanywa mtayaoga.
Bwana, niweke nukta hapo, niwashukuru sana.
Asante.
Asante.